Mamlaka baada ya kupewa power zile, tumepewa hatua za mapendekezo. Haya ni mapendekezo, haikupewa amri au uwezo wa kufanya haya mambo. Hiyo ni mapendekezo ambayo mamlaka imepewa kwa mujibu wa sheria hii. Ya kwanza ni kuita taasisi iliyoenda kinyume kwa ajili ya masahihisho. Kwa hiyo wamepewa mapendekezo ya kuweza kuita taasisi. Kwa hiyo tumeona tumekagua, tumeona kwamba taasisi haijafanya vizuri, tunaiita, tunaielekeza kutokana na zile sehemu ambazo hazikwenda vizuri. Ya pili ni kumuondoa afisa aliyehusika. Kama tulivyosema mwanzo, haya juu ni mapendekezo. Kwa hiyo hatumuondoe sisi, kwa hiyo tunapendekeza kumuondoa. Kwa hiyo mfano kama ni procurement officer, tutapendekeza kwa accounting officer kwamba mtu wako wa procurement tunapendekeza aondoke kutokana na hili na hili na hili. Kwa hiyo yeye jukumu la kumuondosha itakuwa ina maana ni kwa yule mkuu wake mwenyewe. Then kumuondoa mkuu wa kitengo cha ununuzi, kama itakuwa ni mkuu wa kitengo cha ununuzi, maana pia tutapendekeza kuondoka. Kuendelea kupendekeza hatua za adhabu kwa afisa aliyehusika. Kwa hiyo pia kama tutaona kwamba kuna hatua za adhabu ambazo zinahitajika, tutapendekeza hatua gani zichukuliwe kwa yule mtu, na pia kuhamisha shughuli za ununuzi za taasisi na kufanya na taasisi nyingine. Pia huwa tunapendekeza taasisi fulani au manunuzi haya bora yahamishwe kutoka taasisi hii kwenda taasisi fulani kutokana na mambo mbalimbali. Na hii tushaifanya sana, tunaondosha mataasisi kwenye taasisi fulani kupeleka kwenye taasisi fulani. Tunaondosha, mfano tulishafanya bodi ya ardhi ile ya usajili ya ardhi, tukapeleka kamisheni ya ardhi. Tushaondosha shirika la meli tukapeleka wizarani. System kama hiyo. Kwa hiyo mara nyingi tunapokuwa kufanya kuona kuna mambo ambayo hayako sawa au pengine kwa hii ikitekelezwa hapa itakuwa kuna tatizo, tunakuwa tunapendekeza kuhamishwa manunuzi sehemu moja na kwenda kufanyika sehemu nyingine. Anaomba kuwasilisha na asanteni sana. Kama kutakuwa kuna maswali, maoni, michango katika sehemu hii ya kwanza, tunakaribisha.
Hii ya mtandao mwongozo kwa sheria ipi? Maanake kwa sheria ya manunuzi, na kama kwa mujibu wa sheria ya manunuzi yenyewe, sheria si tayari ipo mimi ninavyoona na inajitegemea na ndio inatakiwa ifuatwe, au kuna mwongozo kwa mujibu wa sheria? Kuna sheria nyingine labda ambayo ndio inawaongoza nyie, inasema muandae hiyo miongozo? Labda hapo ukinifafanulia utakuwa umenisaidia, la kwanza. Lakini la pili, mnasema kutoa bei elekezi kwa bidhaa, kazi au huduma ambazo zinatolewa. Nimeanza kujiuliza bei za kwetu kama mnavyozijua za vitu, waweza kwenda duka hili ukakuta hivi, ukakuta duka hili, lakini ukakuta duka ambalo pengine ndio rahisi yao, lakini kitu sio genuine. Kwa mfano sasa hivi kuna tatizo limejitokeza, labda na wewe kwa sababu mtu wa manunuzi, la karatasi. Karatasi hazina uhalisia, hazina ubora, na sisi tulikumbana nalo. Unaweza kwenda mtu pahali pesa zako ndio ushakipata, unachukua boksi zako 6 8, lakini karatasi hazina ubora, lakini ndio zilojaa Zanzibar nzima. Lakini ukienda kwa karatasi ambayo iko genuine, pengine sasa hivi tuna duka moja tu ambalo ndio kidogo tumeona ndio zimekuja hizo kidogo karatasi za maana, bei iko juu.
Ambao mamlaka wameutoa kwa kuonesha kwamba zipi ni minor, zipi ni major deviation. Tunapata shida sana, unafanya evaluation, unakuja unaambiwa, kwa mfano mtu umemtoa eti hana certificate ya incorporation tu, unaenda unamtoa, wakati document imekuja unaambiwa katika miongoni mwa sifa atakazopata bida wetu basi awe na vigezo hivi na hivi na hivi, lakini inaenda unafika kwamba unakuta huyu hana hichi, hana hichi, hana hichi. Kwa hiyo huyu kwa sababu hana hichi tunamtoa, lakini watu wanakuja kwa sababu tu, kwa mfano nakupa mfano halisi. Tumefanya evaluation moja, alikuwa anatakiwa alete statement ya milioni 300. Amekuja supplier ameweka 292. Milioni 92 bado haijafika 300. Kwa hiyo unaenda unamtoa, unakuja kwamba ameleta lakini haijafika tu hiyo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba katika hicho kipande cha miongozo mamlaka mzingatie hasa katika upande wa evaluation, hasa ende sambamba na zile dokumenti mlizozitoa ili tuweze kuwa vizuri kwa kipengele hichi, ukizingatia kwa wakati huu evaluation mmezihamisha kule kwenu.
Kwa mshakubaliana kila kitu, sababu nataka ukaguzi wa kile kifaa chenyewe
Kwa nje. Sasa
sio unaletewa kitu unakuta kina matatizo.
Sasa
Hapo mnafanyaje? La kwanza hilo. La pili, kwenye aina za ukaguzi umetuambia hatua namba 2 ya ukaguzi. Ushafunga mkataba, mkandarasi anashughulika na ile kazi, lakini mmesema mnaenda kukagua.
Ndio.
Mkikuta ina mapungufu
Kuliko ile ambayo umepata katika duka nyingine. Ndio hicho ambacho kitu ambacho tunakiongelea kila siku. Kwa hiyo kikubwa ni kuweza kustand kwanza zile specification ya kitu. Ndio maana katika jukumu lao la kwanza ni kuandaa hizo specification ambazo zitakuwa kwenda kudefine kile kitu. Hichi kitu cha bei nishakuja na ilikuwa itoke mwaka jana hichi kitu. Lakini baada ya kuja katika management ilirudishwa kutokana na kuwa imekosa ile clear specification. Imeletwa mfano bei unaambiwa rim A4 10,000. Unajiuliza hii A4 hii ni ya which specification? Kwa sababu kuna nyingine ukikamata tu karatasi unajua hii kweli A4. Na kuna nyingine ni karatasi unaweza ukaweka hivi nikakuona sasa huko ulipo. Kwa hiyo hata ile weight yenyewe ile karatasi zinatofautiana. Kwa hiyo ilirudishwa kwa ajili watu kwenda kufanya more research, kwenda kutafuta ile bei husika kutokana na specification ambazo zimekuwa govern. Kwa hiyo kikubwa hapa bado tunakwama kwenye specification ya vitu, kwa sababu specification ni kitu ambacho unatakiwa uji-update every day, day to day. Na kwa sasa hivi mamlaka tu, yani tukubali tu kwamba staff, number of staff imepungua sana, sababu almost nakwambia kama almost 7 au 8 tayari tumehamishwa. Kwa hiyo ile number of staffs ni ndogo sana. Kwa hiyo kwanza kushughulikia jambo hili, kwanza kutafuta ile research team ya every day to day, kuweza kutafuta kidogo imekuwa ni changamoto. Kwa sababu mpaka mara mwisho ilipoanzishwa mpaka sasa hivi ni kimya, hakuna mtu mwingine ambaye kaliendeleza kuweza kufanya hizo research na specification kwa ajili ya. Lakini lengo sana inatakiwa ipatikane bei kutokana na clear specification ya kitu ambacho kipo, na sio bei tu kwamba tununue rim kiasi fulani. Hapana. Inawezekana rim A4 lakini hii ina bei nyingine, hii ina bei nyingine. Chingine ni katika swala la alouliza ndugu yangu pale, inspection ya vitu ambavyo vipo nje ya nchi. Hili litahama kutoka katika sheria yetu, si ndio katika sheria ya kuanzishwa kwa ZBS. Kwa vitu vyote ambavyo vinaanzishwa, vinataka kununua out of the country, tunatakiwa vifanyiwe inspection kule kule nje ya nchi kwa mawakala ambao tayari ZBS wamewaweka katika almost kila nchi. Kwa hiyo kikubwa, unajua katika manunuzi, katika experience yangu ndogo niliyoipata, tatizo kubwa ambalo tunakuwa tunalikumba ni kwamba tuna rely kufanya vitu sisi kama sisi. Mfano, kuna taasisi moja tulikwenda kufanya ukaguzi wa ununuzi wa gari. Walinunua gari, mpaka gari imewasilishwa, imewekwa ofisini, wamekabidhiwa. Then mwenyekiti wa ile taasisi anakwenda kuiangalia gari siku hiyo, anasema bwana, hii gari sio mpya, kwa kuwa yeye alikuwa na knowledge kidogo ya magari, lakini wengine wote tayari gari ishapokewa kila kitu. Lakini sasa tumesahau kama serikali imetutaka kwamba kwa magari yanayoingia lazima apelekwe ZBS akakaguliwe na pia apelekwe kwa karakana yakafanyiwa uchunguzi. Sasa yule mwenyekiti sisi akatuletea kama lalamiko kwamba tumewasilishiwa gari ambayo sio mpya. Ikabidi sisi tuende kufanya uchunguzi wa ile gari. Gari tukaifanyia uchunguzi, tukaamrisha iende makarakana. Kwenda makarakana, gari katuambia gari sio mpya. Ni zile tunaita ni best used, lakini tayari gari sio mpya. Kwa sababu kwanza ilikuwa ishatembea kilomita almost 11,000. Kwa hiyo gari sio mpya. Japo mwenyewe mzabuni alitetea kwamba hizi zilikuwa just for testing. Lakini ikawa bado ni kuna kipengele kilomita 11,000, na maana tunazungumzia kutoka mjini mpaka Makunduchi ni kilomita 68. Kwa hiyo how long huo umetest kilomita 11,000? Kwa hapa mpaka Makunduchi ni kilomita 68. Kwa hiyo kidogo ikawa kuna changamoto yani. Kwa hiyo at the end tukamwambia kwamba gari arudishe au tumblacklist. Kwa hiyo akaamua kurejesha gari, akapa gari nyingine. Kwa hiyo ile kushirikiana na taasisi ambazo zimepewa majukumu haya kisheria pia nalo ni muhimu. Tusikumbatie sisi wenyewe. Kama kitu tunanunua from abroad, ni muhimu sana kuweza kuwasiliana na mfano na ZBS, tukawapa specifications zetu, tukawaambia wao wakichunguze kile kitu kabla hakijaingia nchini. La sivyo kama kimeingia nchini maana hakukikidhi vigezo, maana itabidi mtakiwa mkirejeshe nje ya nchi. La kama tayari kipo ndani ya nchi, tumekinunua kitu na hatuna knowledge ya kile kitu, basi kuna taasisi husika ambazo zinatakiwa zifanyie inspection ya kile kitu. Kama magari tayari tumezungumzia nini hapo wakarakana. Kama itakuwa ni vifaa vingine vya TEHAMA tayari tuna mkonga wa wakala wa nini wa mtandao na taasisi nyingine ambazo zinahusiana na mambo haya. Kwa hiyo vitu ambavyo tuna uwezo kuvifanyia sisi wenyewe inspection sawa, vitu ambavyo hatuna basi tuangalie zile taasisi ambazo zimekuwa majukumu hayo kisheria kuweza kufanya inspection ya hivi vitu.
Tukaja katika swali lingine la kama itakuwa tumefanya ukaguzi katika ile hatua ya pili, yani during mkandarasi yuko site, na tukaona kwamba kuna mapungufu ya kisheria yametokea pale, nini tunakuwa tunafanya? Kwa sheria hii ambayo tulikuwa tunayo sasa, kuna kitu ambacho kilikuwa kina miss humu ndani, lakini katika sheria mpya inshallah itakayokuja kitakuwemo. Tulikuwa tunakosa power ya kuweza kusimamisha mkataba sisi kama mamlaka. Tulikuwa tuna uwezo, tumepewa uwezo wa kusimamisha taratibu za manunuzi before signing a contract, lakini after signing a contract hatukupewa uwezo wa kusimamisha mkataba. Tuna imani kwamba kama sheria ya rasimu mpya ikipita kama inavyoitaka ipite inshallah, basi tutakuwa tuna uwezo sisi mandatory wenyewe kwamba kuweza kuvunja mkataba ambao haufuati sheria au taratibu ambazo zimewekwa katika ile mkataba wenyewe. Na hili ni changamoto kubwa kwa sababu miradi mingi tunakwenda kuifanyia audit. Unajua, mfano kama ujenzi, kwa sababu mfano yangu ni ujenzi na napenda sana kutoa mfano katika ujenzi. Mkandarasi siku zote tunasema kwamba yupo due to the profit. Akishapata kazi tu yeye, kitu cha kwanza tukiangalia yeye ni jinsi gani nitatengeneza faida. Consultant yeye au mshauri elekezi, yeye kikubwa anakuwa sio faida, yeye anaangalia jinsi gani nitaifanya kazi yangu imalize kwa wakati. Client yeye anataka kitu ambacho yeye ni genuine, anataka kitu ambacho kitakuwa kina ubora. Kwa hiyo unaona kuna kati tatu, kila mmoja anavutana na kwake. Sasa tunapokwenda katika kufanya ukaguzi, mara nyingi sana tunakuta contractor anakuwa ana deviate kutoka na ile document ambayo aliwasilisha au mkataba ambao umesainiwa. Mfano, 99% ya wakandarasi ambao wanaingia mikataba na SMZ, kuna kipengele katika document kinakuwa kinaitwa equipment. Watajinabu pale, mimi nitaleta excavators, nitaleta
Katika siku ya leo katika swala zima la ukufunzi kwa ajili ya masuala ya procurement au tuseme public procurement, tumejifunza vitu vingi ambavyo tayari kuna vitu vilikuwa vina mapungufu, kwa hiyo tumeweza kuvifahamu kupitia wakufunzi wenyewe kutoka mamlaka ya ununuzi. Kwa hiyo tunashukuru kwamba kuna mambo mengi ambayo tayari yalikuwa yanatukwaza wametuwekea sawa, kwa sababu wao ndio masuuli wa hili. Kwa kweli tunajivunia kuwa na mamlaka yetu ya ununuzi kuweza kutufikisha hapa ambapo tulipofika na huko mbele tunakoelekea. Kwa hiyo kwa mfano tukisema katika masuala ambayo tufunza leo, kwa mfano procedure za ununuzi zinakuwa vipi, procedure za zabuni katika masuala ya tender board zinakuwa vipi, vipi supplier tunaweza tukamanage naye tukawa na relationship na kuweza kupata huduma zile tunazozitaka. Kwa kweli tunashukuru na tunashukuru na tutaendelea kuwaita kwa sababu sheria haina bwana. Kwa hiyo kwenye sheria, kanuni, vyote hivyo tumeweza kuviweka sawa na tutaendelea kuviweka sawa kwa sababu si vitu vya siku moja au siku mbili.
Ya leo tupo ndani ya Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi kwa ajili ya kuja kufanya mafunzo kuhusiana na eneo zima la ununuzi na uondoaji wa mali za umma, ambapo mafunzo haya yaliakisi moja kwa moja sheria pamoja na kanuni na miongozo mbalimbali inayotolewa na mamlaka katika kulifanya jambo la ununuzi kuwa la ubora na lenye ufanisi. Labda nipende kuishauri ama nisishauri taasisi za umma kupanga katika bajeti zao programu maalumu za kuwawezesha watendaji wao kuwapa mafunzo kwa ajili ya utekelezaji mzuri wa hizi taratibu za ununuzi na uondoaji wa mali za umma. Lakini vile vile na mamlaka yenyewe vile ina programu mbalimbali ambazo imezipanga na inatekeleza na inatoa mafunzo hususan katika eneo la ununuzi na uondoaji wa mali za umma. Kwa hivyo tunaomba ushirikiano wa kutosha kuwepo baina ya hizi taasisi na mamlaka ya ununuzi ili kufikia lile lengo la serikali la kupata thamani halisi katika manunuzi ya umma.